Karibu Tuzo Online.
Leo ni leo kwa lugha ya wananchi, wao wanasisitiza zaidi na kusema kivumi na jasho, ama Medeama ama klabu ya Dar es Salaam Young Africans, nani ambaye ataibuka mbabe kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ligi ya mabingwa barani Afrika? Na nyuma yangu tayari mageti yamekwisha funguliwa na wananchi wameanza kuingia ndani ya dimba hili kuhakikisha wanaenda kuipa sapoti timu yao wakiwa wamepata mteremko kwa maana ya mseleleko wa kuingia mzunguko. Tiketi ni jezi yako tu, na tunapiga stori kidogo na wale ambao wamekwisha jitokeza hapa kujua mudi yao ipoje. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Mbona kama kinyonge?
Hamna, kawaida, jua tu kali, tunajua tena.
Au matokeo ya jana amekupa unyonge?
Hamna, mimi matokeo ya jana nihusu, sijaangalia mechi.
Ah bwana, haujui kilichokuwa kinaendelea jana?
Sijaangalia mechi kabisa. Sijui, ndo ananiambia wewe, labda uniambie wewe matokeo yalikuwaje.
Kuna Mwarabu kabondo hapa kama ngoma.
Hamna, ni sawa, yaani unajua sijaangalia mpira ile, nimesikia kwamba si wamemfunga Mwarabu mbili, lakini Mwarabu umemfunga, lakini Mwarabu yupi? Ni kweli Wydad sijawahi kuona Mwarabu ambaye mbovu kama Wydad. Yaani yule labda tuseme Mwarabu Koko, unajua Mwarabu Koko wale. Yaani uwezo, yani kwa Mwarabu kwa mfano labda kama Al Ahly hawezi kubali kufungwa namna ile. Na ndio maana ukiangalia
Ndio maana nyinyi hamkumfunga kumbe.
unaona kabisa yani unajua Al Ahly na Wydad ni tofauti. Wydad tayari kashaporomoka yani. Yaani kwa huku Tanzania.
Sema si ndo namba 1 na namba 2 hao kwa ubora Afrika.
Wapi?
Al Ahly namba 1, Wydad namba 2.
Sawa. Sawa, lakini unaona namna alivyo, yani kashaporomoka, timu mbovu, mtu unafungwa vipi namna hii? Angalia jana yani mechi. Yani mimi hata sikuelewa elewa najua yani.
Unapata uchungu. Eh bwana, unaona wananchi, tiketi ni jezi tu na wewe upo na jezi yako kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Kaka.
Kwanza unajisikiaje kuona wananchi tayari wakiwa wameanza kuingia?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu ni furaha. Tiketi sawa ni za bure, lakini hiyo ni ofa kwa bosi wetu JSM na leo JSM Day. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunafurahi, ndio maana tumekuja mapema kuja kuishuhudia timu yetu. Leo Medeama afe yeye, afe kipa, afe beki, leo lazima apotee kwa namna yote hiyo.
Wanasema mmepata kamseleleko, hawapendi vya bure wao, wana hela.
Sawa, hatujakataa. Kwanza sisi kwamba mashabiki sisi hatujakataa kulipa viingilio. Yaani kwamba mimi hata kama mzunguko 30,000 kwangu mimi si kitu.
Mngelipa.
Unaelewa? Ila hii sio kama mteleleko. Bosi wetu kajitolea, kwani kuna ubaya gani kujitolea jamani kwa mashabiki kama sisi mashabiki wa Yanga? Kuna ubaya gani? Na wao bosi wao si wanao mo. Ajitolee basi, sio kwamba mteleleko, hamna mteleleko hapo, ni kawaida tu. Kwa sababu mzunguko 3,000, sasa 3,000 kitu gani?
Kumbe ni mambo ya bosi.
Ndio hivyo.
Ni kitu ambacho mnamudu.
Yaani ni kitu ambacho mimi nimekuja mechi ya Yanga Day ya msimu ule, si Yanga Day, si ilikuwa nini ile? Mzunguko 10,000, si unakumbuka? Lakini sisi tulikuja sehemu hii 3,000 5,000 tutashindwa vipi? Ndio hivyo.
Wanasema ndio maana hamkujaza ile na Al Ahly, wakaona sasa hivi sasa mambo yashakuwa magumu haya.
Hamna wala hayo maneno tu, unajua maneno hata kwenye kanga yapo yani. Unanielewa? Hicho ni kisingizio. Wao mzunguko shilingi ngapi? Si 3,000. Lakini jana mashabiki hata 50 hawajafika. Mimi si wewe, sikiza
Si haujaangalia mechi wewe.
nyie waandishi mko uwanjani, semeni ukweli.
Wewe si haujaangalia mechi wewe.
Mimi sijaangalia mechi ya nimesimuliwa jamani. Nimeangalia kwenye simu ila live sikuiangalia kwenye TV. Nimeangalia kwenye simu. Nimeona kabisa uwanja mweupe, mapengo mengi. Washabiki hata 50 wenyewe hajafika. Nahisi kama alikuwa 15 tu wale.
Jana hiyo.
Kwa ndio hivyo, unajua Simba wa mashabiki wao wapo kwenye kipindi cha wakati mgumu sana. Unajua ukiwa shabiki wa Simba ni bora wewe unalewa tu. Yaani uwe mlevi.
Kwani
Simba ukitaka kuiangalia vizuri, wewe umepiga pombe, umelewa ndio uiangalie. Lakini kama ukiwa na akili zako timamu kama hivi haujanywa pombe, Simba inaweza yani muda wote nakuletea mabalaa kwenye akili yako.
hujaona balaa Benchika mwamba kabisa.
Achana na Benchika bwana. Benchika ni nani bwana? Yaani kama kocha sawa, hakuna shida.
Kocha wa boli wanasema.
Tutamuona tutakaporudiana raundi ya pili mimi na Simba. Ndio mwisho wa Benchika utakuwa.
Kwani bado mna kisasi?
Hatujamaliza. Haijaisha mpaka iche. Kuna tano nyingine raundi ya pili, na wakumbuke raundi ya pili mechi ya kwangu mimi. Yaani mimi ndo mwenyeji na sisi Yanga hatukubali kufungwa nyumbani. Wewe bora tufunge ugenini lakini nyumbani hatufungwi. Kwa hiyo kiama chao Simba na huyo Benchika wao watakutana nacho raundi ya pili tutakapokutana nao. Ni bora tu tusicheze mechi.
Kabisa.
Wakubali tu yaishe, watupe pointi 3 na goli 5 basi.
Kwani hivi wananchi mna mpango hata wa kusajili kweli, ukiachana na mwamba ambaye amekwisha tua yule Shekani, wanasema mlimisi DRX Fei, mkaona tunarudi tena Zanzibar kutamu.
Lazima tusajili kwa sababu unaona kabisa pale namba 9 hatuna.
Winga namba 11 tunamtumia Pacome, lakini Pacome yeye ni kiungo. Kwa hiyo si pale tunahitaji kama sajili za viwango wawili tu. Namba 9 mwenye njaa, unajua. Na namba 9 mwenye njaa ambaye anajiposition. Sawa tuna Musonda, tuna Mzize, lakini na wao muda mwingine wanatuzingua kwa sababu ni wazito. Muda mwingi wanakuwa wana yani mipira mingi mtu kama azikii anatengeneza nafasi kibao tu, lakini majamaa wanakuwa wanafanyaje? Wanazingua. Kwa hiyo tunahitaji namba 9 mwenye njaa kama Fiston Mayele. Ili akilishwa kama na Aziz Ki pale namba 10, mambo yanakuwa fresh.
Si mna lile jitu la kutisha Konkon Master.
Mwanangu yani sisi tulipigwa pia hata sielewi. Ila yani anatuzingua kinoma. Ana mwili wa mpira, lakini nafikiri tuseme labda ligi imemkataa, sijui vipi, mimi sikuelewa yani. Ndio hivyo, lakini inabidi tu aondoke, hatuna namna.
Kuna wenzenu walikuwa naonana mwanzoni pale, walikuwa wanamsema msema, jana wametoka wanaimba Onana.
Hamna. Dirisha dogo yani dirisha la usajili, dirisha dogo lishafunguliwa. Ndio anajifanya kama anafunga, lakini hamna lolote yule nakwambia.
Kumbe anapigania master.
Wanapiga ni yeye, yani wachezaji walivyo wanajifanya magarasa. Wakishaona dirisha dogo au dirisha kubwa limefunguliwa ndio mtu anajifanya anafunga funga, anafanyaje ili abakie. Ngoja dirisha lifungwe. Watakapoona kwamba viongozi hawana namna yoyote ile, ndio utaona kwamba kiwango chao kikoje. Wewe angalia tokea akafunga lini mara mwisho, tokaja kufunga jana. Na wale nao wa Wydad nao sijui hata sijawaelewa wapi. Magoli gani nafungwa namna ile? Yaani mtu anapiga mpira katikati ya watu karibia 8. Mtu anamwangalia mtu anapiga mpira rafiki yangu.
Sasa wamesema Ronaldo yule amepiga Ronaldo, ndio maana wameshindwa kuzuia.
Mara Ronaldo, mara aseme ameletwa na Eto'o, sijui na yani ovyo tu. Mimi nakwambiaje? Kwanza ubingwa wamekosa. Huko kwenyewe wamekutana na vibonde. Mimi nakwambia kundi la Simba lile tungekuwa nalo sisi Yanga mpaka sasa hivi tungekuwa tuna pointi 12. Nakwambia tena.
Mmeshinda mechi zote.
Ningempiga Aseki, ningempiga Galasi, ningempiga Wydad, ningempiga na huyo Simba mwenyewe si ningepiga wote ningekuwa na pointi 12. Sema tu Simba ni bovu, yani anatoa sare na nani na wale Aseki Mimosa hapa. Wewe angalia kundi lile ya Aseki Mimosa ndo anaongoza kundi. Hebu niambie. Aseki yule wachezaji karibia 12 kauza.
Kiwanda chenu cha wachezaji
Yaani Aseki msimu huu kauza wachezaji karibia 12. Alafu wao hawasajili wachezaji. Wao kazi yao ni kutoa vipaji. Lakini ndo anaongoza kundi, hebu niambie. Sasa Yanga tungekuwa pale. Mimi ningekuwa kwanza, Aseki wa pili.
mngekuwa mbali.
Tungekuwa yani sisi tungekuwa wa kwanza. Achana na Simba naomba omba Mungu tu. Mara sikapigwa pigwa, mara si nani. Siku ile kafunga goli la jioni rafiki yangu. Yani kama ni yani jamani mpira wala.
Kwa hiyo mwisho lai tunasemaje, nani ambaye anapenya? Yeye yupo nafasi ya pili sasa hivi baada ya ushindi wa jana. Nyinyi bado mko mna buruza mkia. Unaona nani akienda robo finali?
Tunabuza mkia lakini leo tunashinda. Sisi tunaenda robo finali. Yeye atajua mwenyewe, mimi hata sitaki kumfikiria kwenye akili yangu. Yeye atajua mwenyewe apambane na hali yake, ila mimi nachojua naenda robo finali ndio tunachotaka sisi wananchi. Kwa sababu kwanza huko sisi tumeenda tu basi. Lakini malengo yetu yalikuwa makundi. Kwa sababu miaka 25 tokea mwaka 98.
Kwa hata mkitoka hamna wasiwasi
Yaani sisi kwetu poa tu fresh. Ila tukiingia robo ndugu yangu, hatuna masiala.
mpaka finali.
Yaani ni mwaka finali mpaka kombe tunaleta hapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Poa.
Ingie ndani
Yaani ndugu yangu unapoona hapa mashabiki wote karibia nusu mashabiki wa Simba.
hapa.
Hapo naona wamevaa jezi hawa. Nusu mashabiki wa Simba, nusu wa Yanga.
Wewe tutathibitishaje kama ni Yanga
Sasa ndio hivyo kwa sababu wao mechi zao hawaji.
au na wewe ni mnyama?
Wao hawataki kuja kwenye mechi zao, unanielewa? Kwa sababu timu yao ndo kama hivyo, yani unga unga mwana. Kwa hiyo wakisikia mechi ya Yanga hivi kama hivyo wamesema vae jezi, watafanya nini? Wananunua jezi 7,000 hapo wanaingia uwanjani.
Maisha yanaendelea.
Wafanyeje sasa? Maisha yaendelee, mradi waangalie boli inaeleweka.